Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman ameihimiza jamii kuzingatia haki kwa watu wenye ulemavu ili kuwajengea mazingira bora ya kimaisha na kutoa fursa sawa kwa wote katika kukuza, kuimarisha na kuleta maendeleo na hatimaye kujenga uchumi wa nchi.
Napenda kusisitiza kuwa kila mmoja wetu atimize wajibu wake katika suala zima la kuchunga haki na fursa sawa kwa watu wenye ulemavu.
Mheshimiwa Othman ameyasema hayo leo Disemba 3, 2024 wakati akihutubia wananchi katika kilele cha maadhimisho ya siku ya watu wenye ulemavu duniani huko viwanja vya Gombani ya Kale, wilaya Chake Chake, mkoa wa Kusini Pemba. Amesema serikali imeongezea nguvu katika vyombo vya maamuzi, hatua hiyo ambayo ni muhimu kwa ajili ya maendeleo ya nchi na inayokwenda sambamba na kauli mbiu ya maadhimisho ya mwaka huu ambayo ni kukuza uongozi wa watu wenye ulemavu kwa mustakabali jumuishi na endelevu, na ambayo pia inahimiza haki na fursa sawa kwa kundi hilo la jamii.
Ili kukuza ufanisi wa kusimamia shughuli zao, serikali imeunda Baraza la Kitaifa la Watu wenye Ulemavu kwa kufanya marekebisho katika baraza hili kupitia sheria namba 8 ya mwaka 2022 ili kuleta ufanisi zaidi. Haya yote yameanza kufanyika ili kuhakikisha watu wenye ulemavu wanakuwa na mchango na pia ni sehemu ya maamuzi katika nchi yetu.
Akitaja mambo ambayo ni hatarishi kwa sasa hapa nchini na yanayochangia kwa kiasi kikubwa ongezeko la watu wenye ulemavu, Mheshimiwa Othman ametaja magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza yakiwemo kisukari pamoja na wimbi kubwa la ajali za barabarani.
Kwa hivyo niwaombe wale madereva wa gari zinazotoa huduma kwa umma, yaani daladala na gari nyingine za abiria, boda boda na wengine, lakini hata na vijana, hasa wale madereva wapya wanaopenda kuendesha na huku wanachati, subiri kidogo, subiri ufike safari yako. Na wale wenye haraka niwaambie, basi uwa spidi yako, usiue mtu wala usimjeruhi mtu.
Kwa upande wake, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Bi Harusi Saidi Suleiman, katika salamu zake ambazo zimewasilishwa hapo na waziri wa nchi ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hamza Hassan Juma, amesema kunapokuwepo na umoja na mshikamano katika jamii kunatoa fursa muhimu kwa viongozi wakuu wa nchi ili kutekeleza mipango na miradi ya maendeleo ikiwemo kuwajengea mazingira bora ya kuwasaidia watu wenye ulemavu.
Uwepo wa mchanganyiko wa zambarau na kijani, basi rangi ambayo inayojitokeza ukichanganya kijani na zambarau, basi rangi inayojitokeza ni maendeleo endelevu. Katiba yetu ya Zanzibar tayari serikali yetu tunaendesha katika mfumo wa umoja wa kitaifa. Kwa kila tunachokifanya tunakifanya kwa mashirikiano, na hata ya maendeleo ambayo tunayafanya tunayafanya kwa mashirikiano. Kwa tunataka na huku chini wananchi wetu vile vile waendelee kutunga mkono kuishi katika hali ya amani na utulivu.
Naye mwenyekiti wa bodi ya baraza la watu wenye ulemavu Zanzibar Bi Salma Sadati amesema wao ni sehemu muhimu ya jamii na licha ya kuridhishwa kwao na hatua mbalimbali za kuwasaidia zinazochukuliwa na serikali zote mbili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na ya Zanzibar, bali mahitaji yao kwa sasa ni kuandaliwa miundombinu rafiki zaidi na pia kuwekewa mazingira bora ya kushiriki katika uchaguzi mkuu wa hapo mwakani.
Na sisi watu wenye ulemavu tunahitaji au tunatarajia kujumuishwa katika ngazi mbalimbali za uchaguzi, na kuna watu ambao watajitokeza. Naomba nafasi hii kwamba watu hawa na wao wawe ni sehemu ya viongozi ambao watakaokuja katika mwaka huo ukifika.
Mara tu alipowasili katika viwanja hivyo, Mheshimiwa Othman amepokea maandamano ya watu wenye ulemavu yakiongozwa na kikosi cha bendi ya Chipukizi pamoja na kutembelea banda la maonesho la wajasiriamali ili kujionea bidhaa mbalimbali zinazotengenezwa na watu wenye ulemavu. Viongozi mbalimbali wa serikali, dini, wakuu wa wilaya, makamishna na wakurugenzi, maafisa wadhamini, vyama vya siasa, jamii na asasi za kiraia, wawakilishi wa mashirika ya kitaifa na kimataifa, vikosi vya ulinzi na usalama pamoja na wananchi wamejumuika katika hafla hiyo wakiongozwa na mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba Bwana Rashid Hadid Rashid. Nikiripoti Abedi Khamis, ofisi ya makamu wa kwanza wa rais.